Naam, kwa nini kinyesi cha Kim Jong Un huwa kinalindwa sana? Oh, ni ajabu kidogo. Kuna mtu mwingine anaweza kaanza kujiuliza, nasemaje kinyesi cha Kim Jong Un kinalindwa? Yes, hii ni kwa sababu kadhaa kadhaa ambazo nitaenda kuzieleza hapa. Wengi tunamfahamu kiduku Kim Jong Un, mjukuu wa Kim Sang Il, na mtoto wa Kim Jong Il, ambaye Kim Jong Un naye ana dada yake huwaga anatembea pembeni na yake hapa, anaitwa Kim Yo Jong. Kwa hiyo huyu anajulikana kama, mimi nimempa jina la askofu mkuu wa dunia. Maana Vladimir Putin yeye ni baba mtakatifu wa vita, huyu ni askofu mkuu wa dunia. Ukiangalia bwana nani huyu Xi Jinping, basi yule tunamuita ni shemasi wa dunia yule. Lakini bado kuna Mwajemi pale. Mwajemi yule sasa ni imamu mkuu wa dunia kwa sababu ya mambo ambayo wanakuwa wanayafanya kupingana na unyang'au huu wa watu wa mataifa haya ya magharibi ambao wanaweza kumwamulia kila, yani wao wanaamua wao kuwa fulani aishi na fulani asiishi, fulani awe tajiri na fulani awe masikini, kwa sababu dunia iko kwenye mfumo wa matrix ambao ni watu wachache ndio wanaoongoza hii dunia kwa kuamua tu. Ndio maana unasikiaga uchumi wa dunia umeshuka. Umeshukaje uchumi wa dunia? Ni hao watu wachache tu. Mfano naambiwa kuna familia 13 ndizo zinazoongoza hii dunia na ndizo zinazokopesha hii dunia pesa na ndizo familia tajiri sana kwa hii dunia. Kwa hiyo hawa ni watu ambao sasa wanaowataja wanaenda kinyume na hiyo mifumo ambayo ni mifumo ya kinyonyaji na ya kiukandamizaji. Lakini tuendelee na Kim Jong Un kwa sababu mtakumbuka mwaka 2013 Kim Jong Un alikuwa na mkutano na Donald Trump 2013 katika nchi ya Singapore. Na Singapore alisafiri kutumia usafiri wa gari, usafiri wa treni na ndege pia. Na alipofika kule alifikia katika hoteli ambayo kulikuwa na ulinzi wa hali ya juu sana wa intelijensia ya Korea Kaskazini. Na alipofika kule pia anatembea na choo chake. Choo chake, yani kote anakoenda anatembea na choo chake maalum ambacho ndicho atakachojisaidia kwenye hicho choo. Sio kwenye vyoo vya hoteli wala sio kwenye nini yoyote, no. Sasa maana yake pale ni kwa nini sasa kinyesi chake kinalindwa sana? Ni kwa sababu kupitia kinyesi maadui wanaweza wakapata taarifa za magonjwa ya huyu mhusika wa. Ndio maana unaonaga hata ukienda hospitali wanakuambia nenda ukalete haja kubwa. Unaona, kwa unaenda wanakupa bobo tu hivi, wakwambia chukua sample kidogo, halafu kupitia hiyo haja kubwa unapimwa, na ukipimwa baadaye wanakuambia bwana una ugonjwa huu au uko vizuri, labda ulikula kitu kibaya. Sasa jamani, mimi najisikia vibaya, wakwambia tulikula kitu kibaya lakini hamna shida yoyote. Kwa hiyo kupitia sasa hiyo maadui wanaweza wakatengeneza propaganda na wakaleta taharuki, alafu wakaanza kutumia hizo propaganda za ugonjwa ulioko kwenye mwili wa huyu kiongozi, alafu baadaye ikasababisha sasa, kwa sababu najua kiongozi anatakiwa awe imara, mnajua hilo. Kiongozi anatakiwa awe imara, awe na afya nzuri, anatakiwa kiongozi awe ni mtu ambaye yuko timamu ili watu wake waweze kumuelewa na waweze kumwamini. Na kama unataka kuthibitisha hili, utakumbuka juzi hapa kulikuwa kuna taarifa zinazagaa mitandaoni kuhusiana na rais wa Rwanda Paul Kagame, mnakumbuka? Hivyo taarifa zikasambaa sana kuwa Kagame yuko mahututi, wengine wakasema Kagame hatunaye tena. Yaani hizo taarifa na unaona zilileta taharuki, taharuki sana, kwa sababu ndivyo hivyo zikaleta taharuki na ikasababisha mpaka sasa, kwa sababu kila mtu unajua na upande wanaompenda na upande ambao wanamchukia. Na wale wanaomchukia Paul Kagame, mnakumbuka walianza kusherehekea wakisema amesha kufa tayari. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni taarifa zimesambazwa tu, na hatimaye siku chache baadaye akaja akatokea akasema niko hapa, lakini kwa nini watu wanafurahia mimi ya afya yangu? Kwa nini watu yani wako bize kujua afya ya Kagame inaendeleaje? Na kauli nyingine akaiongea akasema kuwa usikute na afya hii mimi ninapopitia changamoto ni kwa ajili ya kuwaongoza nyinyi watu. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa unaweza ukaona hicho kitu kilivyokuwa. Ukiachilia mbali Paul Kagame, mnakumbuka John Joseph Magufuli.
Kabla hii kipindi alichofariki, kulikuwa na kipindi kingine nyuma nyuma kule, yani mnakumbuka kuna kipindi walisema kuwa rais yuko mahututi, wengine wakasema ameshakufa. Mnakumbuka hiyo, ikaleta taharuki sana na watu hivyo na hivyo, alafu baadaye akaja akatokea hadharani, yani watu wakaanza kusema si tulijua tayari ameshaondoka na nini, kwa sababu taharuki ya vifo au taharuki ya afya ya kiongozi huwa inakuwa ni kubwa sana, kwa sababu kiongozi anatakiwa awe yuko imara saa zote. Kwa hiyo sasa, kwa sababu wataalamu hawa huwa wanatumia wanaweza wakatumia taarifa zile za kile kinyesi cha yule kiongozi. Sorry kwa kuongea hivyo, usijisikie vibaya kwa sababu sina namna, au haja kubwa tuseme hivyo. Wanaweza wakatumia hizo taarifa za haja kubwa kutoka kwa huyu kiongozi, alafu maadui wakatengeneza hiyo ikawa ni propaganda ambayo itasababisha watu sasa wafike mahali waseme kuwa okay, kumbe kiongozi huyu ni hivi na hivi. Lakini jambo lingine, jambo la pili ni kuchukua sampuli ya DNA ambayo sasa nadhani kitaalamu wanaitaje genetic configuration, ambapo sasa kupitia zile jinsi za huyu kiongozi au huu ukoo, wataalamu kupitia science iliyoendelea sana na kupitia teknolojia ambayo imeendelea zaidi, wanaweza wakaenda kutengeneza silaha inayojulikana kama biological weapon, na hii biological weapon ikaanza kuathiri watu wa namna hiyo tu, au watu wa ukoo huo tu. Labda huu ukoo ni ukoo wa Maloni tuseme, au ukoo wa Maloni, na ukoo wa Maloni hawa watu wakatengeneza hiyo, yani wakatengeneza silaha kupitia hiyo jinsi, yani ukumbuke kupitia hiyo haja kubwa, yani wamechukua, wamefanyia utafiti, na baada ya kufanya utafiti wakapata sasa mpangilio wa hizo jinsi wa huo ukoo, alafu wakatengeneza sasa biological weapon ambayo itaathiri ukoo huo tu, sio ukoo mwingine. Yani hata kama mfano, nikupe mfano ili uweze kuelewa. Kumbuka tunaposema kuwa Waafrika wako kwenye target sana na Waafrika wanatafutwa sana ili kuuawa, na ukumbuke sasa kumeletwa mambo mbalimbali, kukaletwa magonjwa Afrika, kukaletwa hata haya mavyakula haya ya GMO, na vyakula vya GMO vinaathiri watu weusi, na watu weusi wanaathirika na hivi vyakula kwa sababu ya hivyo. Kwa hiyo walichokifanya au wataalamu wa maabara, manake walichukua DNA ya watu weusi, na baada ya kuchukua sasa hii ni kwa ujumla sasa DNA ya watu weusi, kwa sababu tunatofautiana mzungu na mtu mweusi, yani tuko tofauti. Kwa hiyo walipochukua hii DNA wakatengeneza sasa biological weapons kupitia chakula. Ni mambo ambayo yapo tu. Wakatengeneza biological weapons kupitia chakula. Kwa hiki chakula sasa kianze kuwa affect watu weusi, na hii ni baada ya vita vya pili vya dunia. Baada ya pale population ikawa inakuwa sana duniani, jambo ambalo likawa linatishia maslahi ya Marekani. Kwa hiyo ikibidi sasa, rais yule alikuwa rais wa 35 na 4 na 5, alikuwa anaitwa Richard Nixon, miaka 1974, akampa kazi bwana mmoja alikuwa ni secretary wa State House ya Marekani, White House ya Marekani, alikuwa anaitwa Henry Kissinger. Ni juzi tu hapa amekufa huyu bwana. Kampa hiyo kazi kuwa aangalie tufanye nini ili kudhibiti population, kudhibiti idadi ya watu isiendelee kukua duniani. Je, ni nini kinachotakiwa kufanyika? Kwa hiyo akaja sasa Henry Kissinger amefanya huo utafiti, na baada ya huo utafiti akaja na kitu inaitwa NSSM-200. Hata ukisearch kwenye Google utapata ni National Security Study Memorandum, NSS 200. Kwa hiyo akaja na huo utafiti, alafu wakaja kusema kuwa sasa, maana kwenye utafiti aliofanya kuwa tunaweza kutumia chakula kama silaha kwa ajili ya kuwaua binadamu na hasa hasa umati wa Waafrika huu. Kwa hiyo baada ya hapo sasa mwaka 1975 wakaipitisha kikawa ni sheria kabisa ya Marekani, kawekwa kwenye katiba ya Marekani kuwa hiyo ifanyike hivyo. Na watu wanaolengwa ni watu gani? Ni watu weusi, kwa sababu ya kupunguza idadi ya watu. Ndio maana unaona katika kupunguza idadi ya watu kumekuwa na njia nyingi. Kumekuwa na njia hizi za madawa, kumekuwa na njia za hii mnaambiwa uzazi wa mpango. Umeona nyota ya kijani, uzazi wa mpango na yenyewe ni njia ya kupunguza. Ndio maana Tatizo sio kupangilia uzazi. Tatizo ni njia zinazotumika kwenye kupangilia huo uzazi. Unaona, hiyo ndio shida. Ndio maana wakuta mama zetu inawaletea shida. Yaani hizo njia, wazee wetu walitumia njia za asili. Njia ya asili kama vile yani kuangalia tarehe na hivyo, kwa sababu kulikuwa na kuheshimiana pia. Sasa tuko kwenye ulimwengu uliovunjika vunjika, ulioporomoka kimaadili. Mwanaume ni mlevi, akitoka huko amelewa, hataki kujua mama yuko kwenye siku za hatari, yeye anachokitaka ni kumwingilia tu. Tofauti na zamani, wazee wetu waliishi katika maadili, kwao walikuwa wanajua mpaka mizunguko, mama mzunguko wake huko hivi, kwao haitakiwi hivyo. Lakini pia nadhani mnakumbuka zamani wazee wetu walikuwa wameoa mke zaidi ya mmoja. Kwa hiyo huyo mke zaidi ya mmoja manake sio wote watakuwa kwenye mzunguko wako pea hivi. Hapana, huyo akiwa kwenye mzunguko anaachwa na enda. Ndio maana unaona waliweza kupishanisha. Lakini hata wale waliokuwa na mke mmoja pia na wao pia waliweza kupishanisha kwa sababu ya kuheshimiana kwa namna hiyo. Sasa hizi njia zingine hizi, mara kitanzi, mara vidonge, mara sindano, sijui mara vitu gani, ndivyo hivi. Hizi ni njia ambazo zimeletwa. Ndio maana unaweza kukuta sasa huyu mama anayetumia hivyo, unakuta hata mzunguko wake ule wa mwezi unakuja unabadilika kabisa, kwa sababu ilikuwa ni kureduce population. Ndio njia zatumika. Na njia nyingine ni ya vita. Ndio maana unaona vita haviishi, kwamba watu duniani wanatakiwa wapungue. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ikawa, lakini njia hii ya chakula, kwa hiki chakula ikawa kimelengwa specific kwa watu weusi. Na ndio maana unakuta mzungu akila hicho hicho chakula yeye hadhuriki, lakini mtu mweusi anadhurika. Ndio maana hiyo tunayoita sasa zile ambayo nimekuambia ni genetic configuration, yani kwa maana kuwa kupitia haja kubwa mtu anaweza akapata. Nawaambia wakoloni walipokuja Afrika walichukuaga mpaka haja kubwa za watu weusi wakaenda nazo huko kwao. Wameenda kufanyia nini? Ni wachawi hawa? Maana unajuaga mtu anaenda kuchukua haja kubwa ya mtu mwingine ni mchawi. No, walikuwa wanataka wamstadi Mwafrika wajue, kwa sababu Waafrika wana nguvu, Waafrika wanaonekana wamebarikiwa, lakini wamstadi kupitia ile. Kwa ndio hii sasa ambayo imepelekea Kim Jong Un kinyesi chake kuweza kulindwa kwa sababu ya maadui wengi alionao. Kwa sababu Kim Jong Un kama mnajua, kiduku ni kubwa la maadui, ana maadui wengi ambao wanao. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tu iweze kufanyika mambo kama hayo. Sasa hizi ni taarifa, tutapeana taarifa za ulimwengu. Asanteni sana wanakuwa Mwafrika, ninawashukuru.